Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Innocent Bashungwa amefanya mabadiliko ya Wakuu wa Vitengo vya Fedha wa Halmashauri, yaani waweka hazina. Aidha, Waziri Bashungwa ameelekeza Wakurugenzi wa halmashauri zilizofanya vibaya kumwandikia barua za kwanini asipendekeze waenguliwe na Rais Samia Suluhu Hassan. Waziri Bashungwa ameyasema hayo leo Alhamisi ya Mei 5, 2022 jijini Dodoma wakati akitoa taarifa ya mapato na matumizi ya halmashauri kwa kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha wa 2021/2022. Waziri Bashungwa pia amewabadilisha vituo Wakuu wa Vitengo hivyo 109, kuwabadilishia majukumu Wakuu wa Vitengo vya Fedha 16, huku 72 wakiendelea kubaki kwenye vituo vyao vya awali na watatu wakiwa kwenye matazamio.
Halmashauri 24 zimefanya vizuri kwa kupata alama kati ya 81 mpaka 100. Naomba mnisikilize vizuri ndugu wanahabari. Kwa vigezo vile sita ambavyo tumeviweka Ofisi ya Rais TAMISEMI kupima performance ya wakurugenzi na halmashauri zao. Lakini performance hii pia ina reflect katibu tawala wa mkoa namna anavyosimamia halmashauri zake kwenye mkoa. Matokeo ya tathmini yanaonyesha halmashauri 24 zimefanya vizuri kwa kupata alama kati ya 81 mpaka 100. Halmashauri 38 zimepata alama kati ya 75 hadi 80. Halmashauri 90 zimepata alama ya 61 mpaka 74. Na halmashauri 32 zimepata alama kati ya 21 na 60, na nitaelezea kwa kina. Matokeo hayo yanaonyesha halmashauri ya mji wa Mbulu imeongoza kwa kupata alama ya asilimia 89.63 ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Babati iliyopata alama ya asilimia 89.53. Halmashauri tano zilizoongoza nitazitaja kama ifuatavyo. Halmashauri ya Mbulu mji kama nilivyosema imepata alama 89.63. Halmashauri ya Babati imepata alama 89.53. Halmashauri ya Mtwara imepata alama 88.67. Halmashauri ya Ludewa imepata alama 88.3 na halmashauri ya Songea imepata alama 86.68. Namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwaita wakurugenzi hawa ili waweze kupata zawadi na pongezi za waziri kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa kuzingatia vile vigezo sita ambavyo tumejiwekea katika kupima performance za halmashauri zetu. Tathmini inaonyesha halmashauri ya wilaya ya Bunda imekuwa na alama za chini zaidi ikilinganishwa na halmashauri nyingine ambapo imepata alama 37.53. Halmashauri tano zilizopata alama za chini zaidi ninazitaja kama ifuatavyo. Halmashauri ya Kigoma, halmashauri ya manispaa ya Kigoma imepata alama 45.49, yani daraja C. Zile za mwanzo tano ambazo ninawaita wakurugenzi kuwapa pongezi na zawadi ya waziri wamepata alama ya A, daraja A, na kwa maksi ya alama ambazo nimezitaja. Lakini hizi tano ambazo nazitaja nitataja alama lakini na daraja, au amepata daraja C na nyingine imepata daraja D. Haipendezi kabisa. Kigoma, manispaa ya Kigoma imepata alama ya 45.49 sawa na daraja C. Serengeti, halmashauri ya Serengeti imepata alama 45.19 sawa na alama C. Bumbuli, halmashauri ya Bumbuli imepata alama 43.55 sawa na daraja C. Na Nkasi, halmashauri ya Nkasi imepata alama 41.26 sawa na daraja C. Na Bunda, halmashauri ya Bunda imepata alama 37.53 sawa na alama D. Ninamwelekeza Katibu Mkuu ndani ya wiki moja kufika Mei 13 wakurugenzi hawa katika halmashauri nilizozitaja hizi tano wawe wameandika barua kwa waziri kupitia katibu mkuu, ni kwa nini nisipendekeze kwa Mheshimiwa Rais Watenguliwe nafasi zao. Lakini sambamba na hili, nataka makatibu tawala wa mikoa hii yenye hizi halmashauri nilizozitaja na wenyewe wajieleze kufika Mei 13 kwa nini nisipendekeze kwa Mheshimiwa Rais wasitenguliwe katika nafasi zao. Kutokana na tathmini hii, Ofisi ya Rais TAMISEMI imekwisha anza kuchukua hatua ikiwemo kuwabadilisha vituo baadhi ya wakuu wa idara na vitengo, kufanya msawazo kwa watumishi na kuwabadilisha majukumu baadhi ya wakuu wa idara na vitengo kwa lengo la kuimarisha utendaji kazi. Katika kulitekeleza hili, nimekwisha fanya mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha manunuzi, ndugu wanahabari kama mnakumbuka, na leo ninatoa mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha fedha, ambapo wakuu wa vitengo vya fedha 109 wamebadilishwa vituo, 72 wamebaki kwenye vituo vyao vya awali, 3 wamebaki kwenye vituo vya awali kwa matazamio na 16 wamebadilishiwa majukumu. Kwa hiyo kupitia kwenu ndugu wanahabari, ningependa kutoa taarifa hii kwa umma kwamba katika kulitekeleza kuendelea kufanya mabadiliko katika halmashauri zetu, nimekwisha fanya mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha manunuzi kama mnavyofahamu, na leo ninatoa mabadiliko kwa wakuu wa kitengo cha fedha, ambapo wakuu wa vitengo vya fedha 109 wamebadilishiwa vituo, 72 wamebaki kwenye vituo vyao vya awali, 3 wamebaki kwenye vituo vyao vya awali kwa matazamio na 16 wamebadilishiwa majukumu. Nitaendelea kufanya mabadiliko kila wakati inapobidi. Katika eneo hili napenda kutoa salamu kwa wakurugenzi na wakuu wa kitengo cha fedha pamoja na makatibu tawala wa mikoa. Sitavumilia kabisa uzembe katika ukusanyaji na usimamizi wa mapato ya serikali, na nitatoa mifano michache. Marekebisho ya miamala kwenye mfumo wa makusanyo ya mapato ya ndani bila kuwa na ushahidi wa idhini pamoja na viambatisho vinavyothibitisha uhalali wa marekebisho hayo kama mfano. Lakini kwa mfano halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ilifanya marekebisho pasipokuwa na vithibitisho vya shilingi bilioni 10.86 na halmashauri ya manispaa ya Ilemela iliyofanya marekebisho bila vithibitisho vyenye thamani ya shilingi bilioni 8.72 kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2020-21. Namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI mara moja, hawa hata kama walikuwa kwenye hizi manispaa hawako ndani ya serikali au popote ndani ya serikali walipo, namwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha hatua zinachukuliwa dhidi yao, wawe ndani ya nchi wawe nje ya nchi, sheria ichukue mkondo wake. Uwepo wa mapato yaliyokusanywa lakini hayakuwasilishwa benki. Mfano mwingine, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ambayo ina hoja hii yenye thamani ya shilingi bilioni 1.27, lakini pia kuna halmashauri ya wilaya ya Rufiji ina hoja hii yenye thamani ya shilingi bilioni 1.96. Vile vile kama nilivyomweleza katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, watu hao wachukuliwe hatua za kisheria hata kama yalifanyika mwaka 2020-21, lakini sheria iko pale pale na serikali lazima tuchukue hatua kokote walipo, ndani ya serikali, nje ya serikali. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ninamwelekeza kushirikiana na vyombo, watu hao wachukuliwe hatua za kisheria. Lakini kumekuwepo na hoja vifaa vilivyolipwa lakini havijapokelewa na halmashauri. Yote haya na baada ya muda siku si nyingi nitawaita ndugu waandishi wa habari kuzungumzia hoja za CAG ambazo zinahusu Ofisi ya Rais TAMISEMI, kutoa ufafanuzi wa hoja hizo na hatua ambazo tumechukua kwa kila hoja. Kwa ndugu wanahabari, tutawajulisha ni lini, lakini tumetenga ratiba kwa ajili ya kuelezea kwa kina juu ya hoja za CAG zile ambazo zinahusu Ofisi ya Rais TAMISEMI.